Huyu akasema, huyu mama akasema, "I'm so lucky to have a son like you who will take care of my daughter." Akamwambia, unajua nililipa mahari.
Mimi nilikwambia nataka kuolewa.
Kwani plani yako naye ni gani?
Hapana. Mbona akapeleka mali kama mimi sijui? Nini hapo najua sasa? Hapana, mimi sikuwa nataka kuolewa. Mbona ukapeleka mali na mimi sikuwa najua?
Love, love, you've shown me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Wazito, habari zenu? Mimi naitwa Sam. Kidogo nilikuwa naongeongea na wasee hapa kidogo, tunaomba kitu yaitwanga kama subscribers. Na tukiongeanga na wasee tunawaelezea kuhusu our new channel ambayo inaitangwa Eastern TV. Najua hii mtaa lazima tuelezee watu kuhusu what we are doing. So nikaona pale nikasema kidogo kama naweza ongeongea na nyinyi. Kuna watu wengi sana wamepita pita hapa na nimewaelezea about it.
Sasa hiyo channel inafanya nini sasa?
Tunafanyanga mostly about mambo ya interviews, tunaongeongea na wasee, alafu pia tuko na zawadi kidogo ambayo tunapatiana wasee. Kama saizi tuko na 10,000 yenye tunapatia wasee, na after tumeweza kuuliza maswali kidogo kidogo. So it's something that is very interesting and fun. Mostly kwa watu kama nyinyi, nimeona mmeshikana shikana mkono pale hivi. Yes.
Sasa hiyo 10,000 mnapeana, mnatupea kitu tunaenda nayo?
Ah, yes, chenye tunafanya tunauliza tu watu maswali, tunauliza tu maswali tu kidogo tu, kama venye mmeshikana pale, nyinyi ni brother na sister ama ni category gani?
Swali ya nini sasa?
Tunauliza tu watu maswali, general questions, eh? Unauliza watu relationship, mambo tu za relationship. That's why nimesema niwaulize, juu niliona kidogo ni kama kuna chemistry between you. Naweza kuwa na wajaji na sijui, are you in a relationship ama nyinyi ni mabeshte? Kuuliza tu, najua kuuliza si vibaya.
Tuko in a relationship.
Okay. Ah, nikuuliza tu, najua sina ubaya. Unaona? So tunauliza tu watu, mama, huyu nani kwako?
Ni boyfriend yangu.
Boyfriend. Wow. Na nimeona mmeshikana kidogo pale mikono. Ndio nikasema niwasimamishe because kuna watu ambao wako kwa relationship lakini kushikana inakuwa, unajua watu wengi kushikwa wanashikangwa na homa. Wengi wanashikwa na homa, lakini nyinyi nikiona mmeshikana mkono ni kumaanisha there is a maybe something ambayo inaendelea. Nilikuwa nataka tu niongeleshe watu wawili watatu about mambo ya relationship kwenye TV yetu. We have a person who's recording. Ukiangalia kule utaona kuna mtu ambaye ana record na kamera.
Tunarekodiwa nini sasa?
Okay, ni kuuliza tu, tunafanyanga, we normally do some documentation. Now tukitembea tu hivi sio vizuri when you are doing this documentation, tunapendanga mostly tunafanya documentation on how tunapatiana hii pesa ambayo tumepata kutoka kwa sponsors wetu. Tuko na sponsors ambao wako Germany, wako US, wako UK. So mostly tunaulizanga tu watu kama wako willing, watu ongeleshe tu watu wawili watatu about mambo ya relationship because it's so rare kuona watu wakitembea kwa barabara alafu patana na wao wameshikana. So that's why nimesema okay, ni kuwauliza, if you're not willing, si kitu ati ya uongo.
Na mbona watu rekodi?
I have some money here with me. Hii ni 7000, alafu I'll be adding 3000 nifikishe 10,000. So ile time yenye nda spend na nyinyi pale nitakuwa nikiwa zawadi. So nilikuwa nataka tu kuuliza tu challenges za ndoa ni kama gani, vitu tu general questions, alafu niwapatie hii do, si kitu ngumu. Madam, kuna swali gani? Najua watu wengi watakangi, but ni encourage tu watu wawili. Mnakaa vizuri sana. By the way, mnapendeza. Unaona? Mnapendeza sana. Niongelesheni watu wawili watatu ambao waamini kwamba kuna mapenzi. Unaona? Juu hata hawa naweza waambia the same thing, watu subscribe kwa channel yetu. Mzito, salama sana. Unajua ni ngumu sana uone watu ambao wanapendana wanatembea kama wameshikana mikono. So ukipatana na watu, Mzito, ni aje? Unaona? So si kitu ati ni mbaya, ni kitu ambayo iko kwa public domain. Tunaongelesha tu watu kuhusu mambo ya relationship, mnatuambia tu kama sasa mmedate kwa muda gani? Madam, mmedate kwa muda gani?
Kuna 2 years sahi.
2 years. Wow. 2 years na bado mnashikana mikono? Eh? Mzito? Ni kitu tu rahisi tu walk tu karibia tu pale tu niwapatie do kitu ya haraka haraka. Unasikia madam amenijibu. Si nikuwekee tu kama microphone kama mko willing. Niwekee tu microphone. Na nisimweke mseme nimemshika. Oh. Bro, naweza muwekea nikuweke pia.
Ah,
So tukaribia tu pale. Kidogo nilikuwa nataka tu ni kuuliza. Mlimeet aje? Madam unaitwa nani?
Naitwa Ruth.
Ruth.
Mm.
Oh, bro, nakuita nani?
Nicholas.
Nico. Oh, Nico na Ruth. Nyinyi mnakaa cool couple, watu ambao wametulia. Mlimeet aje? Ah, mtu wako. Nataka kuwapatia pesa haraka haraka. Na msiniogope, yule mwenye anarekodi anaitangwa Jesse.
Ah, tulimeet.
Ni jamaa ambaye tunafanya kazi na yeye. Si ati ni ukora ama nini.
Mm.
We are very transparent. Ongelesha tu watu kuhusu mambo ya relationship. Tuambieni tu mlimeet aje. Unajua watu meet kwa mazishi. Pengine songa tu hapa mbele kidogo. Hapo good. Naangalia pande ile. Mlimeet aje?
Saa sisi tulipatana hapo Chicken Inn na iko hapo Thika.
Oh, Chicken Inn. Oh, Thika. Oh.
Alikuwa anafanya job hapo.
Oh. Nani alikuwa anafanya job? Oh, mama.
Mm.
Ulikuwa unafanya mkakutana naye kwa Chicken Inn?
Nilikuwa nafanya huko.
Oh, nani alikuwa kwanza kurusha mistari? Ruth ama Nicholas?
Ni yeye.
Obvious ni mimi.
Eh. Ni wewe ulirusha mistari. Ni nini ilikufurahisha kwa madam?
First of all, venye nilimwangalia hivi alinifurahisha.
Oh, kufurahisha.
Saa kitu ya kwanza, alafu nikaona pia ni mrembo na ako somehow very nice.
Oh, interesting. Umesema unaitwa nani?
Ruth.
Ruth.
Mm.
Umesema mmedate for 2 years.
Mm.
Hii miaka 2 ambayo mmedate, ni kudate ama ni kuoana?
Ah, kudate tu, hatujaona bado.
Kudate.
Mm.
Oh, na mmetoka wapi? Mnaishi, kila mtu anaishi kwake? Ni wawili?
Ah, tunaishi pamoja.
Eh. Mnaishi nyumba moja? Sio ni kuoana basi.
Hatujaona bado.
Eh. Oh, kuoana na wewe kwani ni nini?
Kudate.
Kuoana ni
Si kuoana ni ile ya kuna kudate na kuna kuoana.
Aha. Kudate, okay. Hebu tu
Marriage ni kitu ingine. Tuseme marriage, amenioa, amepeleka mahari kwetu, ama tumefanya harusi, vitu kama, lakini sasa sahii tuna date.
Aha. Oh. Oh, right now you're dating.
Mm.
Oh, interesting. Na niulize, for hii time ambayo mmekuwa pamoja na mnaishi pamoja, mimi sijui maana ya ndoa ni nini.
Mm.
Kama watu wanaishi pamoja na bado wana date. Hiyo sijui inamaanisha ni, but nikuulize Madam Ruth, eh? Unakaa like kwani mmekosana? Uliza tu.
Hatujakosana. Mbona tukosania juu ya nini?
Mmekasirika ama ni juu mmepata? Ah, unajua ni juu mmepata, naona mmemko dala ama ni juu mmekutana na kimtu mkashindwa. Mmeshindwa mimi ni nani?
Unajua ni first time kupatana na watu kama
Ama ni mara yako ya kwanza kujiona kwa TV? Sasa saizi uko kwa TV, si ukae kama mtu ambaye ako kwa TV.
sijawahi tena.
Saizi hata nakupatia chance uongeleshe mtu kama President Ruto. Unajua? Nataka tuongeleshe, tumwambie kuhusu na tusonge tu mbele kidogo sababu ya kivuli chetu kikue kizuri hapo. Direct hapo tuko sawa? Tuko sawa hapo? Good, good, good. So, niulize Ruth, mkiwa na Nico.
Mm.
Yes.
For these 2 years ambazo mmekuwa pamoja kwa relationship, among the challenges ni kama gani? Challenges katika ndoa.
Challenges wanga kukosi huwezi si unaweza pata tunagombana gombana pale, hata nimechukua kasimu nimepitia hivi, unapata kuna msee ameseviwa pale. Saa kazi ile harakati ya kumuuliza, unapata saa tumeanza kugombania pale, alafu mwishowe ndo tunaongeleshana, ananiambia ni nani, alafu the end tunapata.
Talk of the phone. Ruth, kumaanisha kuna tu mtu ambaye umesave save tunakaa fani fani kwa simu yako ama ni nini unamaanisha nini?
Ah, mi hakuna kitu nimesave. Mbona ni save nini?
Na kwa nini anasema kuna challenges ambazo mnapitia za mambo ya
Hakuna kitu nimesave save.
Aha. Na niulize Ruth, wewe challenges zako ni kama gani katika relationship yenye mmekuwa nayo? Amesema kwamba kuna wakati mnapatananga au ni kina nani unakwanga umesave na anakuuliza unamjibu ni kina nani?
Hakuna si unajua sasa sometimes ni venye unajua sasa ukiwa kazi lazima ukuwe na namba za macustomers, vitu Kama hizo tu.
Yeah. But amesema unafanyanga na Chicken Inn.
Eh.
Usikalie nini, poleni, poleni. Amesema unafanya na Chicken Inn. Chicken Inn, kama unafanya kwa Chicken Inn, kwa nini uchukue namba ya mtu? Na already kwa counter kuna kuanga na namba. Kuna kuanga na namba ambayo unaekanga pale kwa counter.
Unajua kuna customers wengine wanatakanga delivery, unapata unaweza mpelekea mali yako.
Oh.
Si lazima eti akuja lipa hapo ndio ufanye nini.
Oh.
Yeah, unaweza piga simu asema aletewe.
Okay. Oh, kwa hiyo unamuelezanga na anaelewa.
Yeah.
Na hii time ambayo mmekuwa pamoja, wewe challenges katika ndoa ni kama gani? Yeye amesema zake ni hizo za maybe kupata umesave save clients na mna solve hiyo. But zako ni gani?
Zangu pengine sasa atoke hapa aende kazi, achelewe. Yaani tu hizi vitu dogo dogo tu zinakuanga tu kwa lazima.
So upendi akienda kuchelewa kazi.
Sinajua time anakujanga, so hiyo time ikipita itabidi sasa nimuulize mbona umechelewa leo?
Oh, interesting.
Ama
Oh. Okay, kuna mtu mwingine anaangalia saa hizi na Ruth, naomba uangalie kamera hii.
vitu kama hizo.
Na where do you see yourselves in the next watu wanajiuliza sasa hivi mmekuwa pamoja for only 2 years na naona amekubebea kabeti. Bro, you're so romantic. Umebebeshwa by force ama umekaliwa?
Ah, ah, hapana.
Eh? Kwa nini unabebeshwa kabeti? Hii inamaanisha nini akibeba hivi?
Si ananibebea juu ananipenda.
So ni wewe umemwambia achukue ama ni wewe? Ni yeye anachukuanga tu?
Sijamwambia, si ni amechukua. Eh.
Hey bro, bana. Unatushukishia gangster points bana. Anyway, watu wanajiuliza in the next like 5 years, bro, mnajiona mkiwa umefika wapi? 5 years pamoja.
5 years to come. Tutakuwa tunaweza kuwa tumeoana na tutengeneze
Mnapanga kufanya harusi ya kanisa?
ya kanisa, ndio tunaweza panga.
Aha. Aha. Okay. So in the next like 5 years unajiona kama mmefanya harusi ya kanisa?
Ndio.
Ama ni kuoana gani?
Hiyo ni yeah, after 5 years tunaweza oana. Tunaweza plan.
Okay.
Yeah.
Oh. So watu wanajiuliza mmekaa hivi na mnapendeza, mmekaa vizuri. Mi nataka kuwapatia pesa mwende nyumbani. Shughuli za baadaye mnaenda wapi sasa hivi?
Mi naenda kazi yake.
Unaenda
Kuna tukaa hapo town na shughuli kidogo.
Oh, tao. Na huyo anakuwa mpole tu hivyo, ananga mambo mengi.
Anakuanga hivyo tu, hakuna.
Mshaipigana? Wow.
Mbona tupigane?
Kuuliza tu.
Tuwezi pigana.
Haijawahi fikia hapo, haijawahi fikia hapo.
Eh? Haijafika hapo. Unakuanga tu cool guy. Oh. Na pengine mmesema mmekaa pamoja for 2 years na pengine familia, watoto hivi, mnakuwa mko na watoto? Kuuliza tu. Unajua Mungu ndio anapeananga tu. Kuuliza tu, sina ubaya. Nauliza ama mnaona
Niko na mtoto.
mko na mtoto? Mko na watoto ngapi?
Mmoja tu.
Hey, kwa hivyo huyu ni mzee. Nikuite mama nani?
Pendo.
Pendo. Pendo ni kijana ama ni msichana? Pendo.
Ni msichana.
Msichana. Acha nianze na baba. Unajua wasichana wanatoka kwa. Congratulations. Hey, brother Figa, mzito. Baba, that's why napenda kujua hivyo sababu ya kuita mtu jina la heshima. Unajua ukipatana na mtu muite baba fulani, inakuanga very mature na inakuanga very encouraging. So you meet someone alafu muite hivyo wenye nilikuwa nakuita Ruth na wewe nikuite Nicholas. Saizi naweza waita jina tu moja, Baba Pendo na Mama Pendo.
Yes.
Pendo ako na miaka mingapi?
Ako na miaka 3.
Na mmedate for 2 years. How?
Yeah.
How? Hebu, kwani ni nini inaendelea hapa? Okay. Ama mjue mlianza kudate lini?
Unajua sasa ni ile huyu nilimpata kama ako na mtoto sasa amemaliza form 4.
Aha.
Sasa na mimi kumpata nikampenda tu venye ako.
So ulimpea bola akiwa form 4.
Hapana. Mtoto obvious si wa kwangu.
Oh, mtoi si wako. So mtoto si wake.
Ah.
Na mnapendana.
Ndio.
Tunapendana.
How is it being married with a, unasema ni daughter, baby girl by him? Is it sweet?
Do you regret?
Ah, mi siwezi regret. Niko sawa tu nikiwa na yeye.
Uko sawa. So mshaikuwa na conflict about the child, kuna kuangaje? Unajua kwanza msichana is a very sensitive being. Msichana, mtoto msichana. So mtoto anajua that huyu si babake.
Hapana.
Anakuitanga nani mtoto?
Si anamuita tu obvious dad.
Bro, usiisema kuanzia leo, usiisema mtoto si wako. Kuanzia leo semanga mtoto ni wako. Unajua right now we are on a national TV. Mtu anaweza kuona aseme, ah, huyu ajivuni kuwa na huyo mtoto. But how is it raising a kid mwenye umempata na mama yake? How is it?
Iko tu vizuri juu first of all unapatanga mama mtoto hajawahi muonyesha kwamba yule mtoto si wa kwangu. Sasa huwanga anamfunza vizuri tu, napata huyo mtoto ananijua na ananitambua kama mimi ni babake.
Oh, wewe anakutambuanga kama babake.
Saa hata nikaona hakuna ungumu yoyote kumlea yule mtoto.
Mtoto hawezi jua. Unajua mtoto akiwa mdogo sasa hawezi jua kama si baba yake. Si anajua yeye ni baba yake juu ni mdogo.
Oh. Okay.
Ah.
So na hata akigrow ajuange.
Ajui.
Oh, ajuange tu huyo ndio baba yake. Na kuna mtu anajiuliza, kuna swali moja ningependa kuuliza. Maybe mna purpose kuongeza wafike wangapi watoto? Mama, unapanga kuongeza wangapi? Have you discussed about that?
Ah, hiyo pengine sasa tuongeze wawili, watatu, yeah.
Wawili ama watatu?
Eh.
Bro, hiyo ndio sawa? Ama uko na unaweza jua uko unaweza kuwa umepanga tano na yeye ajui. Eh?
Unajua sasa hiyo inakuanga ya kwetu sasa tumediscuss.
Oh, nyinyi mna discuss. Nikuuliza tu, unajua nyinyi wenyewe watu ni kuelewana.
Watu ni kuelewana.
Na kuna mama ambaye ako pale ama mzee anasema kwamba mimi siwezi oa bibi ambaye ako na mtoto. Unaweza taka kumwambia nini saa hizi? Sababu kuna mtu ambaye anakutazama na anasema kwamba mimi siwezi oa mwanamke ambaye ako na mtoto. Unaweza taka kumwambia nini?
Yeye anaweza kuwa lengo lake ni kuoa msichana ambaye hajapata mtoto hata mmoja, na yeye hajui kana kwamba huyo msichana ako sawa, ama anaweza kuwa ametoa wengi, sasa hajui kama ni mama jane. Lakini napendeanga huyu juu first of all najua mimi nikiwa na yeye niko sawa, juu yeye venye yako najua hata tukiendelea nitakuja kupata wengine.
Wengine. Oh, na wote watakuwa brothers na sisters. Wow, interesting. Mama Pendo. Sitasahau hilo jina. Madam, sasa tusubscribe kwa YouTube channel yetu. Inaitwa Eastern TV. Thank you, thank you. Tunaenda tukiongelesha kila mtu sababu you never know mwenye anapita pita. Unaona?
Okay.
Sasa hiyo ni one subscriber plus yako plus yako. Kila siku tuna aim kufikisha 500,000 subscribers. Nataka kuwa release, eh? Nataka kuwapatia shilingi 10,000. What will you do with the 10,000? Saa hizi ukiwapatia. Ama wewe utafanyia nini shilingi 10,000?
Shilingi 10,000 naweza pata, naweza gawa kidogo kama 3,000, alafu hiyo ingine nipee mamangu. Lakini hii yangu 3,000 naweza pata nimelipa kadeni ambako nilikuwa nimekopa ya kulipia rent.
Oh.
Sasa nilikuwa na rafiki yangu hapo ndio alinikopesha. Sasa ningependa nimrudishie kwa sababu unaweza pata shida si ya siku moja.
Okay. Ni kweli, ni kweli. So ulikuwa umekopa 3000 mahali, alafu sasa utarudisha hiyo 3000 yenye nitakupatia, utatoa kwa hiyo 10,000, ubaki na 7000.
Sasa
Sasa mimi nataka kufanya hivi, nitakupatia 10,000. Hiyo usitoe sasa. Nitakupatia ikiwa 10,000. Alafu hii 3000 yenye ulikuwa umechukua ya rent. Ulikuwa umekopa mahali rent? Oh, tutarudisha hiyo 3000, alafu ndawapatia 10,000. Imesemekana kwamba utapewa change. Budget for 10,000 yenye nitakupatia. Utafanyia nini? Mama Pendo.
Halafu mbona utupee pesa?
Ah, ni unajua for the time that yenye tumesimama na nyinyi hapa, sipendangi kuwastia mtu time because obviously si mlikuwa na shughuli zenu, alafu mlitumia heshima kusimama. Tumetoana na nyinyi pale, kafika hapa, mshasimama.
Unaona? Ni watu wengi sana nimesimamisha kwa hii barabara na hakuna mtu hata mmoja mwenye anakubali kusimama. Ni kumaanisha nini? Nyinyi mmenidhamini. So mimi siwezi waacha mkono tupu tu niwaambie endeni. Unaona? Na kuanga tu na challenges kidogo tu. Alafu also I told you before, we have some sponsors from Germany, from UK, from US, from Saudi Arabia wenye wamekuwa wakinitumia shilingi pesa. Mwingine anatumia shilingi 100, shilingi 10,000. Hiyo pesa na upepo sana hapa, lakini tutaelewana. Hiyo pesa ndio natumia kuwapatia. Siwezi taka kukula hiyo pesa nikiwa peke yangu. That's why nawapatia hiyo do. Uko na swali lingine, mama?
Ni sawa unapeangwa, lakini mbona uamue kutupeana hatuja kuomba?
Napeananga, si nyinyi tu, nimekuwa nikipatia watu wengine wengi sana, nakutana na wao na nawapatia ile pesa.
Ah.
So si nyinyi wa kwanza. Unaona? Ni ile tu, ni kama kuwa zawadi. Alafu pia this 10,000 yenye nawapatia ikuji tu 10,000 peke yake. From next week Friday ndakuwa nikiwaita kwenye studio zetu, mnakuja mnaongelesha watu ambao hawaamini ya kwamba unaweza oa mwanamke akiwa na mtoto. Unaona? Because hii TV yetu it's all about encouraging each other. Unaona? Tuna encourageana. Kama Mzito, kama wewe Mzito ni aje? Yes, mimi naitwa Samaritan, eh? Yes, tunakutana na watu, tunawaambia tusubscribe kwa channel yetu ambayo inaitwa Eastern TV. Eastern TV, yeah. Eh. Na ukipita hapa next time unapita na bibi yako ndio tunaangalia. Yes. Tunaangalia simu. Eh?
Sawa.
Yeah, asante eh. So unasikia? So tunaongelesha watu kama hao. Tukishapata kile ambacho tunapata, hiyo one subscribe inakuwa vizuri. So next week I'll be inviting you to our studios. We talk to people about relationships. Alafu si kitu ya bure. Every time you come to our studios, kuna kitu ambayo itakuwa inaingia kwenye mfuko wako. Uko na swali lingine, madam?
Ah.
Yes, habari yako? Yes.
Pesa si mbaya, lakini hii ya kwenda ukipea mtu pesa unajua inakuanga na sometimes una kupatana na mtu akupee pesa na umjui na hujawahi muona, hiyo inakuanga sometimes ni tricky sana.
Okay, kama hutaki nikupatie in cash, I can send you in M-Pesa.
Juu
Na si pia si lazima. Kuna mtu mwenye hatakangi pesa. Ama wewe hutaki pesa. Wewe kwanza umesikia mzee wako anasema ako na deni. So mimi nitakupatia.
anaweza kuwa ako nao lakini hatukuwa tuna expect eti tuende tupatane na mtu eti atupe. Yeah.
Na that's why anasema it's not a must. Mimi nilikuwa nataka tu mniongeleshe watu. Wewe unataka pesa? Baba Pendo. Yes or no? Unajua inaweza kuwa hataki, wewe unataka. Wewe unataka nakupatia shilingi ngapi?
Taka.
13,000. 13,000 hii itabaki 10,000. Utafanyia nini?
10,000.
Na venye bibi yako anakuangalia vibaya. Kwani amekosea kusema anataka pesa? Ama anaonyeshana nyinyi maskini sana huku unataka tu. Okay, huku unataka niwapatie pesa. Kuuliza tu.
Sikuwa nataka.
Kwa nini? Na yeye anataka. Does it mean that mashida za
Juu pia kila mtu tukienda hatukuwa tuna expect tupate pesa mahali.
Na unajua Kismat imekuja kwa njia yote. Inaweza kuja na njia yote. So hii ni pesa yenyewe. Ukiangalia kwa simu yako utaona tunaitangwa Eastern TV. Na pia tuko na channel nyingine inaitwa Suzy Vibes. Mimi si mwizi. Nimewasimamisha vizuri, mmeona nikiambia watu kule, mimi si mkora. Siwezi kupatia pesa nikuroge. Naona ni pesa ya kukubariki. Utafanyia nini shilingi 10,000? Umetoa 3,000, umelipa nini? Mambo ya deni ya rent yenye mlikuwa mmekopa. Hii 10,000 yenye itabaki utafanyia nini?
Hii 10,000 taichukua yote tu nipee mama.
Na yeye hataki pesa. Wewe ukipewa utachukua shilingi 10,000 kutoka kwa mzee wako sababu naenda kumpatia.
Pangie.
Okay, juu ushampea, mi nitachukua obvious.
Okay.
Juu niko na mtoto naweza, unajua mtoto anakuanga na mahitaji mingi, alafu pia mahitaji ya nyumbani, unaweza fanya shopping.
Oh. Oh.
Yeah, anunue vitu fulani tu.
Okay. Okay. Interesting. So tufanye hivi, nataka ndakupatia pesa. Najua unangojea nikupatie pesa, nakupatia pesa yako. Lakini kabla niwapatie hii pesa, nataka tukuuliza maswali. This is a family channel whereby tunaongeanga mambo ya relationship, tunaongelesha watu ambao waamini kwamba kuna mapenzi. Na nimeona kweli true love do exist. Na nimefurahi sana kuona mtu romantic, mtu anabeba mpaka kabeti, nini nini, mmetoka mbali 2 years, mulimeet sijui kwa nini Chicken Inn. A very nice story of life. But niulize, kwa simu yako umemsave aje?
Nimemsave Abi.
Habi, na umemsave aje? Kwani unaniogopa? Si uniambie tu umemsave aje ama nijiangalilie. Umemsave aje tu kwa simu yako? Hata yeye sasa ndio anitrust. Yeye ndio anitrust. Kwani umeshtuka venye nimetaja mambo ya simu?
Hapana.
Na ni nini? Okay, nataka tufanye hivi.
Kitu simple sana. Kitu simple. Nataka you confirm to us from your phone venye umemsave. Leo hii upate that mke wako ako na mpango wa kando kule nje, unaweza fanya nini? Ama wewe usikie that mume wako ako na mpango wa kando kule nje, unaweza fanya nini?
Mimi nikisikia kitu nitafanya, first time nitachukua time nichunguze, nijue ukweli, ama nione mwenye ako naye pengine anaweza kuwa yani kuniliko.
Mali safi. Ehe.
Yani anaweza kuwa at least kuniliko, unajua. But kitu ya kwanza nafaa kunini kufuatilia nijue kama ni ukweli.
Oh.
Yeah, juu siwezi kimbilia ama nikuje nianze kumtetesha ama nimwambie nini. Nitachukua time kwanza.
Ushashika simu yake?
Yeah, mbona nisikose kuchukua?
Ushashika simu yake?
Hapana, yake wanga.
Kwa nini? Bro, umekaliwa. Nishajua leo. Ushikange simu ya mama na wewe ushika simu yako.
Yake. Wanga nashika.
Umemsave aje kwa simu?
Msee sweetheart.
Sweetheart. Uko sure? Sweetheart. Na umemsave happy. Nataka tufanye hivi. Wewe umesema ushikange simu yake. Ukipata mtu wako ako na kamtu kule nje, unaweza fanya nini? Na unashikanga ushikange kwa nini? Nini unafanyanga usishike?
Sasa unajua kawaida simu zao unaweza shika upate umepata kitu huku una expect ukipata hapo ndani.
Kama nini?
Saa ina
Lakini si ulituambia, si alituambia anashikanga simu yako? Si alituambia anashika. Ushiletana juu kushika simu yako.
Unajua sometimes vitu ndogo ndogo tu zinakuanga kwa nini?
Mambo ya client.
Eh, vitu kama hizo tu.
The last time ulishika ilikuwa lini?
hapo siwezi kumbuka.
Kumbuki. Wewe umesema ushashika simu yake. The last time ulishika ilikuwa lini?
Ilikuwa jana tu.
Hey, hata jana ulikuwa unafanya nini na simu ya mzee?
Sasa si ni bwanangu, si lazima tu nichukue niangalie kama kuna
Uangalie kama hautaki kuchonga vitunguu ukiliani.
Ai, lazima tu niangalie, obvious naangalianga tu.
Nataka you confirm to us, from your phone venye umemsave. Na pia sijui nianze na that is the only challenge ambayo niko nayo. Challenge ambayo niko nayo.
Ya nini?
Nataka we go through your phone, then we go through your phone, or we go through your phone, then we go through your phone. Tuangalie tunataka tu kuangalia umemsave aje na if you guys are qualified kuweza kuja kwenye
Mbona sasa? Na si anajua venye nimemsave na nimesema.
Sikia Mama Pendo, nataka tufanye hivi. Mkuje kwenye studio zetu muongelesha watu tukijuanga that you guys are loyal to each other. Alafu hii pesa yenye nawapatia 13,000, that is the only qualification yenye niko nayo. The last qualification. Unaona? So nisaidie na simu yako na wewe.
Saa hiyo pesa ndio inafanya uchunguze simu.
Yes, ni challenge ya mwisho tu. Kwa nini nataja hivyo roho inapiga hivyo?
Hey.
Kwa nini roho zenu zinapiga hivyo?
Kwani sasa hapo nini inaingilia na nina pesa?
Saa
Unajua nataka tu kuangalia mmeseviana aje. Hizo vitu zenye una complain about na hizo vitu zenye mna complain about, we see whether they are happening in your phones.
Na si anajua hakuna kitu inaweza kuwa inafanya nini?
Prove to us. Kwanza wewe sikuamini.
Hapana, ni kitu iko real.
Sikuamini. Sikuamini. Hebu kuja bro kidogo, acha niongee na mama na mzito hapa. Mzito. Huyu demu kuli solo. Pia tupesa. Nisaidie na.
Yangu iko hapa.
Nisaidie. Ah, mama simu. Unaona ana delete. Saidia na simu.
Hakuna kitu na delete.
Mzee amesema utupee simu. Ama tu exchange.
Lakini mbona uchukue simu yangu?
Si mimi nachukua, nataka tu kuangalia kwenye messages. Actually it's something that will take 5 minutes. Alafu tu.
Mbona uangalie sasa?
We?
Si yeye tukiwa kwa nyumba ndiye anafaa kuchukua na angalie tukiwa pamoja.
Okay.
Mbona uchukue uangalie?
Okay, iko hivi. Madam, nataka tufanye hivi. It's the only challenge ambayo tuko nayo. Then I'll be inviting you to our studio. Si unaona ameshanipatia simu. Ni kumaanisha nini?
Yeah, ni ukweli lakini sasa mbona uchukue simu yangu uangalie?
Okay, si kuangalia, nataka tu kuangalia umemsave aje. That is it.
Na si nishasema wenye nimemsave.
Haina shida hiyo, but prove to us that you are worthy coming to our studios. Si umesema mnaletangana juu kuhusu ama kuna kitu yenye unafanya kwenye hiyo simu na unaweza taka.
Hakuna kitu nafanya mimi.
Then prove to us, mama. Tuprovie. Naanza na gani? Nianze na gani? Nianze na gani? Nianze na gani? Nianze na gani?
Zote. Naweza anza na
Kwa nini wewe sikuoni poa?
Mbona?
Nipatie namba zako tatu za mwisho. Though even your phone, niwekee password. Weka password. Weka tu password. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
775.
770.
5.
Ulisema umemsave sweetheart. Wewe ulisema umemsave?
Habi.
Habi. Na ukamsave sweetheart. Acha tuangalie Habi. Naangalia simu yako. Hiyo ni ya nani? Kwani uko na simu ngapi?
Hello. Yes. Si nimefanya nimekwambia? Hapana. Ushafika huko? Gai. Ngoja kidogo basi nikwambie. Ni sawa basi, ngoja nikupigie.
Roba ni nani? Nisaidie pia hiyo. Roba ni nani?
Eti Roba. Au huyo ni customer wangu.
Tips hauwezi lipa kwa counter. Lazima unipatie in cash, ndivyo nimwambia. Hii yako itapigwa mpaka ikiflash yangu. Alikuwa unamuomba tip. Ulikuwa unamuomba tip ya nini?
Ah, unajua ni customer wangu sasa namfanyianga delivery huyo.
Unamwambia akulipe in cash badala ya kulipa na M-Pesa.
Ah, saa zingine sinatumianga kwa simu yangu pesa. Si lazima alipe kwa till.
Na uko na customer wengi. Auntie with the emoji love. Ni nani?
Huyo si ni auntie yangu. Si unaona?
Ni auntie yako. Sasa kuta ni auntie kumbe ndio. Bro, confirm. Ni auntie yake ama ni kampango kakando haka?
Huyo ni anti, lakini huyo Roba huyo.
Oh. Roba, mshaulizana kuhusu Roba? Shika simu yako. Na kwa nini sikuoni poa na hiyo simu? Ni nani huyo?
Hello. Hello.
Umekuwa na issues na yeye kuhusu Roba?
Ya?
Hapana. Najua sasa mimi wanga siguzi simu zake.
Ngoja nakwambia.
Na unaona tayari ana bill. Sasa kuna yenye anatumia.
Mama ni mamake.
Ngoja kidogo.
Huyo ni mamake.
Ni nani huyo? Ni boy?
Hapana.
Huyo nani?
Huyo ni best yangu tu.
Okay, mmekuwa na issues na client wake?
Hapana. Hapo hatujawahi kuwa sasa.
Unafanyanga delivery peke yako ama mnaendanga na mtu?
Si sometimes tunaendanga watu wawili ama naenda peke yangu.
Mike wa Juja ni nani?
As in kila mtu hapo ni watu wengi hapo ni customers wangu.
Wangu una deliver mpaka Juja?
Yeah. Si tu ni nini kubwa inajulikana huwa tuna deliver.
Kwa hizi line mbili ni gani unatumia kwa kazi sana? Hii hapa.
Hii.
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 Hii na hii.
Hiyo ni ya kupiga. Natumianga zote tu.
Customer wako wanakuitishanga nini mpaka kwa WhatsApp? Delivery mpaka kwa WhatsApp.
Si unajua si lazima mtu apige simu. Sometimes mtu anakuchat. Yeah, si lazima mtu akupigie simu.
But yeye ako na issue na hiyo mambo ya delivery na whatever. Did you ever talk about it? Ushaongelea hiyo jambo?
Si anajua na delivery chakula. Si bora ni kazi, hakuna kitu mbaya nafanya.
Hizi ng'ombe ni mingi. Chunga zisiwagonge.
Ina ulimi.
Nakula nguo kwanza yangu iko na green na yellow. Sijaona anything fishing kutoka kwako. Nataka kusema uko clean hivyo. Hadi tu message udeleting.
Mbona nifute message? Futangi message mimi.
Hii utaipitia pitia hata wewe. Lakini uliniambia unaishikanga, niwekea password hapa. Si uliniambia hata unaishikanga. Niwekea password hapa. Mama, uko aje na venye uko mali safi? Hakuna watu wanakuonanga kule nje, watu mafisi fisi?
Najua sometimes vitu vingine ni nini obvious tu, lazima ukatiwe. Ni wewe unajua venye utafanya.
Lakini upeanange namba.
Hapana.
Okay. Umemsave sweetheart?
Yeah.
Ni yeye alijisave ama ni wewe ulimsave?
Hiyo ni mimi nimemsave.
Ni wewe? Unasikianga aje kama amekusave sweetheart kwa simu?
Huyo sina feel vizuri tu. Yeah.
Hebu kidogo bro. Hebu kidogo madam tuongee. Bro, acha tuongeongee na madam. Mama Pendo.
Hmm?
Mambo.
Oh.
Unataka? Hebu andika hii namba kwa simu yako.
Inaleta jina gani?
Mama.
Ni mama ya nani huyo? Mama yako ama mama yake?
Mamangu.
Okay. How strong are you?
Hmm?
How strong are you? Uko strong aje? Vitu ndakusomea hizi ni messages ambazo zilikuwa deleted, eh?
Strong kiaje?
Amesema, "Hey dear, how are you?" Kaambia, "I'm good, mom. What about you?" Sikia amemuita dear. Ambia, "I'm great. I wanted to say thank you for choosing our daughter and for the bride price you paid." Akamwambia, "That's nothing, mom." Huyu sasa. "You know I love you. I love your daughter so much. And there's nothing I can't do for her." Huyu akasema. Huyu mama akasema, "I'm so lucky to have a son like you who will take care of my daughter." Akamwambia, "Unajua nililipa mahari mapema because I want the best for her." Ni huyu amemwambia. Then mama akamwambia, "I know that. And I have told you, eh? I have you and have you told her that ushalipa mahari?" Huyu akamwambia, "No, I want it to be a surprise." Hizi ni messages ambazo zilikuwa deleted. More are coming, eh? Kuna mingi ambazo zinakuja. Kamtumia ma pictures. What is happening? Unajua hata kitu imenivuta ni hizo love, love, whatever.
Wa, so hii ni kumaanisha nini hii?
Ama what? Those are messages zenye alikuwa amedelete. Sijui alikuwa amedelete za nini. Wewe asha kusurprise about dowry.
Najua ni surprise mimi. Hakuna kitu najua.
Then this is a good surprise then. Then you are surprised.
Ati good surprise. Hii si good surprise.
Eh, mtu kukutolea mahari na hata sijui kama nimeharibu hiyo surprise ama alikuwa, lakini hizi "I love your daughter."
Nashangaa ni nini?
Mamako anaongeanga naye?
Yeah, wanaongeanga.
Hmm?
Wa?
Is he dating your mom ama ni nini inaendelea?
Nicole, hii ni nini sasa? Sasa hizi ni nini umeambia mama hapa? Ya? Yaani unamuita hata my dear. Unamuita
Ndio unajua sasa ningekuambia.
sasa bebu ni nini sasa surely? Yaani hata ushapeleka nini mali nyumbani na mimi hujawahi niambia. Ya?
Babe, najua nilikuwa nataka kuwe
Sasa ulikuwa unataka surprise ikuwe surprise. Mimi ulishaniambia mimi. Mbona hujawahi niambia?
ndio maana ya surprise.
Hapana, hakuna surprise iko hapo. Mimi nilikwambia nataka kuolewa. Nilikwambia mimi nataka kuolewa. Mama mwenyewe hajawahi nipigia simu kuniambia ushapeleka mali, mimi hujawahi niambia mwenyewe. Hiyo ni surprise ya nini sasa? Hapo kuna surprise iko hapo. Mimi nilikwambia nataka kuolewa.
Sasa unajua nilikuwa
Hapana, hakuna jabe. Sasa uliniambia ukienda ukipeleka hizo vitu. Mbona unafanyanga mambo
Ulipeleka mahari kama hayuko?
au kama si unapeleka kama sasa sijui na siko na hakuna kitu hata nishaisikia. Aje sasa? Kwa nini unakuanga unaendeleza na mama wangu? Unamuita hata my dear.
Hapana, hakuna cha nini. Mbona ukapeleka vitu, ukapeleka mali nyumbani? Hapana, mimi nilikwambia nataka kuolewa. Mbona hujawahi niuliza? Ukipeleka nyumbani uliniambia? Aje sasa? Aje kama unaweza toka hapo uende nyumbani kama hujaniambia mimi. Hakuna mtu ashaniambia. Kwani ni mama anaolewa ama ni mimi naolewa? Lakini mbona hujawahi niambia mimi? Ushaniambia? How come unapeleka mali nyumbani na mimi sijui?
Ulipeleka lini bro?
Na sijawahi jua.
Kwanga December, first December.
Ai.
December 13. Na yeye alikuwa?
Sikuwa na hata hakuna kitu najua na sijawahi sikia hata mambo ya mali kupelekwa.
Kwa nini upeleke mahari kama hujamwambia?
Sasa unajua sasa ilikuwanga ni surprise.
Hakuna surprise iko hapo. Mimi nilikwambia nataka kuolewa. Mimi nilikwambia nataka kuolewa.
Kwani plan yako na yeye ni gani?
Hapana. Mbona akapeleka mali kama mimi sijui?
Si mnaishi nyumba moja, kwa nini useme that uko ready kuolewa naye?
Hapana, mimi siko ready kuolewa saa hii. Saa hii mimi siko ready kuolewa saa hii. Bado mimi ni mdogo. Na hajawahi niambia kama kuna kitu anapeleka. Mama hajawahi niambia.
Hata si unajua hata wewe nilikupenda venye uko hata kendo mwenyewe.
Hapana, ni sawa ulinipenda lakini mbona ukapeleka mali nyumbani? Mimi nilikwambia nataka kuolewa. Mimi uliniambia kitu kama hiyo, unakuja unapeleka na mimi sijui. Mliongea na mama kila kitu hapa, lakini mimi hakuna kitu uliniambia hata.
Sasa unaona hapa nilikuwa tu nakwambia.
Hakuna kitu iko hapo, nini surprise iko hapo? Mbona ukaenda ukampeleka? Nilikwambia nataka kuolewa. Tuliplan kitu.
Ni hapo bro, umekosea hapo. Ndio nilikuwa nataka ikue surprise sasa.
Hakuna surprise iko hapo na mimi sikuwa tayari kuolewa. Surprise ni nini sasa?
Isipokuwa ni venye umeona simu.
Wewe huko unataka kuolewa na already amekuwa na mtoto na anashughulikia mtoto. Kwa nini hutaki akuoe?
Ni sawa, mtoto hana shida, lakini sasa mbona apeleke mali kama sijui mimi?
What is your plan with him then? Plan yako ilikuwa gani?
Ni sawa, lakini si saa hii. Saa hii tuna date.
Lini?
Hatujawahi oana.
Mna date mkiishi pamoja, madam? Seriously.
Eh, tuna date saa hii. Tunaishi pamoja lakini tuna date. Lakini sasa hii mambo ya kushinda akipeleka nini huku na mimi sijawahi nini. Hujawahi niambia. Unaongea na mama hapa na mimi hakuna kitu najua. Kwani unataka kumuoa ama?
Kuna haiwezi.
Ni wewe unamuoa ama ni mimi unanioa?
Si ni wewe na
Na mbona upeleke mahali kama mimi sijui? Au kama unaenda unapeleka unapanga vitu zako, unaenda na mimi sijui. Sijaambiwa na ni mimi naolewa.
nikwambie bana.
Ulikuwa uniambia baadaye nini hapo? Mimi sikuwa nataka kuolewa. Nilikwambia nataka kuolewa saa hii. Eh? Niliambiwa hivyo. Na mbona sasa unapeleka mali na mimi sijui? Au mbona ukapeleka mali kama sijui?
Nikakuja
Hapana, unakuja kuniambia nini sasa? Mimi nilikwambia nataka kuolewa.
sasa bwana unakuwa.
Mshaiongelelea kuhusu mambo ya mahari?
Hapana, hakuna cha kuni.
Mshaikaa chini mkaongea na Ruth kuhusu mambo ya mahari?
Hakuna kitu tushaiongelelea hapo.
Na ni crime gani yenye amenini? Si amekusurprise tu vizuri akasema
Ameni surprise na mimi sikuwa nataka kuolewa.
Ni tu bro venye ameshika tu hiyo simu.
Mimi ningejulia wapi?
Si ningekuja kukuambia tu baadaye kwa nyumba.
Ningejulia. Ungeniambia nini sasa? Mimi sikuwa nataka kuolewa. Nini hapo najua sasa?
Ningekwambia hiyo huko kwa nyumba.
Hapana, mimi sikuwa nataka kuolewa. Mbona ukapeleka mali na mimi sikuwa najua? Aje sasa? Unaenda unapanga vitu zako vizuri na mama. Na mimi hata hakuna kitu najua.
wewe mama yako hajai kuambia.
Hajawahi niambia. Uniambia nini sasa? Mbona ulimwambia na mimi kuniambia na ni mimi unataka kuoa?
Wewe uko ready kuolewa, unataka kuolewa na nani?
Unapanga mambo
Ni nini?
ni sawa, lakini sasa tuna date na mimi siko ready kuolewa saa hii. Saa hii tuna date. Si pia unajua tuna date saa hii. Mimi sitaki kuolewa saa hii. Mimi ukiniangalia saa hii nakaa kuolewa. Mimi sitaki kuolewa saa hii. Au kama si unanipeleka mahali na mimi sijui. Sijawahi ambiwa, sijawahi sikia hata eh? Aje sasa?
Kwani mahari inapelekangwa hivyo bro?
Yaani unapeleka kitu na mimi hata sijui aje sasa. Unatoka una plan vitu zako na mimi sijui. Aje sasa? Surprise ya nini sasa? Hapo hakuna surprise iko hapo. Mimi sikuwa nataka kuolewa saa hii. Nilikwambia nataka kuolewa.
Yaani una plan vitu zako. Unaona hata message zenye una chat mama hapa sasa mnaongelea vitu gani? Na mimi hata hujawahi niambia. Mbona mimi hujawahi niambia na mimi unataka kuoa?
Babe, si nakwambia
Hapana, usiniite babe saa hii. Sasa unaweza aje kunini kupeleka nini mali kama mimi sijui? Hujawahi niambia. Mbona mimi hujawahi niambia? Mama mwenyewe hajawahi nipigie simu akaniambia kama kuna kitu imehappen.
sawa babe, mbona unakuwa hivyo? Si
Hapana, sasa hapana, hakuna kitu inaitwa hivyo. Mbona ukafanya hivyo sasa? Mimi nilikwambia nataka kuolewa.
sasa hii ni
Sasa naimbisha nini? Hakuna kitu naimbisha hapo. Mbona ukapeleka mali sasa?
si kumbe sikuwa
Hapana, mbona ukapeleka mali sasa? Mimi nilikwambia nataka kuolewa saa hii. Na kwa nini ukuja vizuri uniambie eti ulifanya hivi na hivi? Mbona hukuniambia?
si wanga surprise kwa
Hapana, hakuna surprise uko hapo, imagine. Na mimi hata sijafurahia hata kidogo. How come unanipelekea mali sasa? Na mimi sitaki kuolewa saa hii. Nilikwambia nataka kuolewa. Tulikuwa tuna date, hatukuplan mambo ya kuolewa. Mbona upeleke mali sasa na mimi sijui?
Ruth, ama uko na mtu mwingine unataka akuoe?
Hakuna mtu mwingine niko naye, lakini mimi sikuwa nataka kuolewa saa hii.
Unataka uolewe lini?
Age yangu saa hii ni udogo sana. Mimi sikuwa nataka kuolewa saa hii.
Na si mnaishi naye nyumba moja?
Hata kama tunaishi pamoja, mimi sikuwa nataka kuolewa.
Na kwa nini unamwestia time basi?
Simuwesti time, time haijafika bado.
Wewe ulikuwa unataka kuolewa lini?
Hapana, si saa hii mimi. Mbona apeleke mali kama hajaniambia? Umekuja uniambie nini sasa? Aje? Nini uniambie? Hakuna surprise iko hapo. Mimi sikuwa nataka kuolewa. Hizo vitu mtafute venye mtafanya, uende ama umuoe huyo mamangu.
Sasa unamuongelesha hivyo vibaya juu ya nini?
Hapana, sasa hiyo ni nini anafanya?
Bro, sasa hey, nisaidie na microphone yangu basi, madam. Na si mungeelewana, muongee. Mtu anakusurprise alafu unaongea vibaya madam, seriously. Kwa nini ulipeleka mahari bila kumwambia bro?
Lakini hata wewe ukiangalia bro, unaona ni kama safi.
Sikatai ni mali safi, lakini ungemwambia siku fulani ndakupelekea mahari, utafanya.
Ni kama sasa sikuwa nataka ajue. Nilikuwa nataka nimsurprise. Sasa isipokuwa ni venye umeshika simu yangu ukaziona. Yeye hakuwa ameziona.
Mshaikosana tena?
Hapana.
Sasa utafanya nini? Kweli huyu dem amejam, utadu? Juu yeye amesema hako ready kuolewa na wewe sasa. Utafanya nini? Ni nani alikuambia that mahari inafaa kupelekwa?
Sasa unajua sasa tuliongea, nilikuwa nimeongea na mama yake mwanzo, ndio nikamwambia nafaa tu nimbook mapema juu huyu demu ni mali safi.
So ulikuwa unaogopa hiyo yote ni ya kuogopa asiende?
Eh.
Na si muende nyumbani muone kama mtaongea. Juu sasa amejaa, unaona venye ame behave. Ndio ongea na yeye. Juu hata umebaki na kibeti yake, mkimbizie kibeti. Na uchukue namba yangu ya simu. Chukua namba yangu ya simu. 0728988278. Sawa? Ndio ongea naye.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.